Mwanaume na mwanamke ambao ni wenza wanatakiwa wazidiane miaka mingapi ambayo ni sahihi? Amnaga usahihi wa miaka ya kumzidi mwenzako. Sasa mara nyingi naomba niwasaidie. Hapa kuna theories za imani, kuna theories za population na kuna theories za kisaikolojia. Kwenye baadhi ya theories za imani zinasema, kwenye baadhi ya theories za imani zinasema ni vizuri mwanamme amzidi mwanamke kwa miaka kadhaa. Kwenye baadhi ya theories za population, za demography, zinasema ili kupunguza wagane wanaume waliofiwa na wake zao, no, wanawake waliofiwa na waume zao, wajane, ni vizuri mwanamke amzidi kidogo mwanaume, kwa sababu mwanaume anakufa mapema, ili angalau muweze kukaa pamoja kwa muda mrefu, alafu mkifariki msitofautiane sana. Ukiangalia kwa kawaida wamama wengi wanaachwa wajane, alafu wanakaa muda mrefu. We angalia watu wengi ambao baba alifariki kabla ya mama, utasikia baba alifariki miaka mingi iliyopita, mama anadunda mwenyewe, tena ndo ananenepa. Theory za kisaikolojia zinasema baba kumzidi mama au mama kumzidi baba haina tatizo, provided tofauti ya kuzidiana ni less than 5 years. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini? Tofauti ikiwa ndogo, nani kamzidi nani, haina shida yoyote kwenye saikolojia, kwenye perception, kwenye mitazamo, kwenye akili. Ikianza kutofautiana sana, let's say kuanzia miaka 7 kuendelea, inaanza kuleta tofauti ya mitazamo. Kuna kaka mmoja alikuja ofisini kwangu, mke wake amemzidi miaka kama 12. Ananiambia anataka kutoka kwenye ile ndoa. Nikamwambia kwa nini? Anasema nahisi kama niko na dadangu. Ananigombeza, ananituma, nimelala ananiambia nenda akachukue vitumbua. Nikamwambia sasa kaka, ukutegemea hilo? Kwa sababu dada ni mkubwa, anakuangalia ni mme wake ndio, lakini kuna sometime anakuona kama. Bwana asifiwe. Na mwanaume ukiwa mkubwa sana, binti akawa mdogo sana, let's say una miaka 45, binti ana miaka 22. Sawa, wewe ni mtu mzima, lakini kuna vitu unavyowaza mke wako hawazi. Bwana asifiwe. Ukishafika 40 na kitu, kila kitu ukikipigia hesabu na kikipigia hesabu kwa kuangalia sementi na matofali, kwa sababu akili yote iko site kwenye kujenga. Binti anawaza mtoke kwenda kwenye kiti moto, mtoke kwenda movie, mtoke muende likizo, niletee perfume. Sasa wewe akikwambia perfume, unamuuliza perfume sementi ngapi? Mnaanza kugombana. Wewe kila siku kujenga tu, kila siku kujenga tu, muangalie. Mnaanza kugombana. Kwa nini mmoja anawaza simenti, mwingine anawaza perfume? Ni kwa sababu kuna utofauti wa nini? Wa umri. Kwa hiyo sitaki kutoa conclusion ya nani amzidi nani, lakini hakikisheni kama kuna kuzidiana hakui kukubwa kwa kuathiri perception, mtazamo wenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikutana na ambaye ni mkubwa sana, umri mkubwa, mnaweza mkajikuta kuna vitu mnagombana kwa sababu tu yeye anaona kama ni anasa.